Sasa ilikuwa ya pili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahar ad-dahirin. Qala Shaykh al-Muallif al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. Babu ma yaquluhu at-tabi'u lilmatbu'i idha fa'ala dhalika au nahwahu. Jana tulisoma mlango unaoeleza atakayosema mtu anayefuatwa wakati atakapofanya kitu, jambo ambalo dhahiri yake ni makosa, pamoja na kuwa lile jambo ni la sawa. Yeye kama kiongozi, ni baba, ni mlezi, ni shekhe, ni imamu, ni bosi, lile jambo atakapolifanya ambalo linaonekana dhahiri yake makosa, pamoja na kuwa yeye ameona ni sawa amefanya, atakiwa ayaseme yapi? Leo tuingie katika mlango atakayosema attabi'u lilmatbu', yule mwenye kufuata kumwambia yule mwenye kufuatwa, idha fa'ala dhalika au nahwahu, atakapolifanya hilo ama mfano wake, yani atakapolifanya hilo ambalo dhahiri yake ni makosa, pamoja na kuwa yeye amelifanya kwa njia kwamba ni sawa. I'lam, asema Imam An-Nawawi, sikiza uzuri, annahu, hakika ya amri na shani, hakika ya mambo, yustahabu, imependekezwa, litabi'i, kwa mwenye kufuata, idha raa min shaykhihi, wakati atakapoona kutoka kwa shekhe wake, wa ghairihi, na asiyekuwa shekhe wake, mimman yuqtada bihi shay'an, mimman yuqtada bihi, katika watu wanaofuatwa, atakapoona shay'an, jambo, fi dhahirihi, dhahiri yake, mukhalafatun lilma'rufi, ni kinyume na wema, kinyume na usawa. Kinachotakiwa kwa huyo attabi' an yasalahu anhu, amuulize kuhusu lile jambo, biniyatil istirshadi, kwa nia ya kutaka kuongozwa, si kwa nia ya kutaka kuwazirisha, ama kwa nia ya kutaka kukejeli, la, kwa nia ya kutaka kuongozwa. Fa in kana qad fa'alahu nasiyan, ikiwa yule shekhe amefanya hali ya kuwa amesahau, tadarakahu, atalitadaraki, mimi nimefanya jambo hilo, bwana, mimi nimekuwa nimefanya hata nimeshangaa, basi nimepitikiwa, utakuwa umefanya dawa. Wa in kana fa'alahu amidan wa huwa sahihun fi nafsi al-amri bayyanahu lahu, na ikiwa amelifanya lile jambo kwa kusudi na jambo hili lenyewe kwa kulingana na yeye shekhe ama kiongozi ni la sawa katika nafsi lile jambo lenyewe, yule aliyeuliza bayyana lahu, atambainishia na atamfahamisha, itakuwa ni elimu amepata. Faqad rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Usama ibn Zaid radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qala, asema dafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama min Arafata hatta idha kana bish-sha'bi, hatta idha kana bish-shi'bi nazala fabala thumma tawaddaa faqultu as-salata ya Rasulullah faqala as-salatu amamaka qultu innama qala Usama dhalika li'annahu dhanna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nasiya salata al-maghrib wa kana qad dakhala waqtuha wa qaruba khurujuhu. Tayyib, tumepokea katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim kutoka kwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala, asema dafa'a Rasulullah, Mtume alayhi salatu wasallam aliondoka min Arafa, hapo Arafa, hatta idha kana bishi'bi, alipokuwa katika shi'bi, shi'bi Abi Talib, ama bonde la kushukia kwenda Muzdalifa. Nazala, aliteremka katika lile bonde akaingia akajificha, fabala, akaenda akakojoa. Thumma, kisha baada ya kumaliza haja yake, tawadha, akatawadha bwana Mtume Muhammad. Faqultu, Sayyidina Usama asema, nikasema kumwambia bwana Mtume Muhammad, as-salata ya Rasulullah, wataka kusali?
Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akanambia, as-salatu amamaka, sala iko mbele yako hapo, endelea na mwendo. Qultu, al-Imam an-Nawawi asema, nasema inma qala Usama dhalika, Sayyidina Usama alimwambia hilo li'annahu, kwa sababu yeye Sayyidina Usama dhanna, alifikiria anna an-nabiyya, ya kuwa mtukufu wa daraja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama nasiya salat al-maghrib, pengine amesahau sala magharibi, wakana na ilikuwa magharibi qad dakhala waqtuha, wakati wake ulikuwa ushaingia, wa qaruba khurujuhu, na ilikuwa imekurubia kutoka. Hapa ni kutoa dalili kwamba attabi' wakati atakapoona jambo kwa ule matbu' anayefuatwa amuulize jambo ambalo kwamba dhahiri yake makosa, makosa kuacha swala mpaka kutoka wakati wake. Sasa akamuuliza bwana Mtume, ya Rasulullah, as-salat mutawadha kusali magharibi, maana yake kurubia kutoka hii. Ambaye la, tajumuisha magharibi pamoja na isha. Sheikh gani bwana, angalia kipindi cha toka wakati wako, takuswali swali bwana. Warawaina fi sahihaihima, na tumepokea katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, qaula Sa'd ibn Abi Waqas, neno la Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas aliposema, ya Rasulullah, e mtume Mwenyezi Mungu, malaka an fulanin wallahi inni la arahu mu'minan. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas alikwenda kumwambia bwana Mtume, ya Rasulullah, una nini na huyu fulani wewe? Wallahi mimi simuoni isipokuwa ni mu'min. Wazi eh? وفي صحيح مسلم عن بريدة أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم صلى الصلوات يوم الفتح بوضوء واحد، alisali sala zote siku ya fathi Makka kwa udhu mmoja peke yake. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema, laqad sana'ta al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu, leo umefanya jambo ambalo kwamba ilikuwa ufanye siku zote. Faqala amdan sana'tuhu ya Umar, nimelifanya kusudi, ili mpate kufahamu kwamba yafaa kuswali swala zote kwa udhu mmoja, sio kwamba idha qumtum ila salati, kila swala ikikemiwa mutawadha musali, madamu udhu wa kwanza haukuvundika uko nao, basi ule ule uweze kuendelea. Wa nadhairu hadha kathiratun fi sahihi mashhura, na mfano wa haya ni mengi katika sahihi yajulikana. Babu alhathi ala almushawara, mlango huu unafuata waelezea kusongeza watu kushauriana. Qala Allahu ta'ala washawiruhum fil amri, watake wao ushauri katika jambo, kila jambo lenye umuhimu basi watake ushauri. Wal ahadithu sahiha fi dhalika kathiratun mashhura, na hadithi katika hilo la kutaka ushauri bwana Mtume Muhammad kwa masahaba zake na kuhimiza na kusisitiza mtu asifanye jambo pesa na kuchukua ushauri, ni hadithi sahihi katika hizo tena nyingi mashuhuri zajulikana. Watughni hadhihi al-ayatu al-karima, la yatosha hii aya iliyo tukufu, an kulli shay, na kila kitu. Fa innahu, kwani hakika ya mambo, idha amara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi nassan jaliyan nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bil mushawarati ma annahu akmalul khalqi fama dhannu bighairihi, kwa sababu Mungu atakapomwamrisha katika kitabu chake kwa nasi iliyokuwa wazi kumwamrisha mtume wake rehma na amani zimfikie kutaka ushauri, pamoja na kwa yeye mtume ni mkamilifu wa kila kiumbe, wafikiria vipi kwa asiyekuwa mtume? Iko mtume ambaye ni mkamilifu ameambiwa atake ushauri, je wewe? Wa'lam, sikiza uzuri, annahu yustahabbu liman hamma bi amrin, imesuniwa kwa mtu ambaye ataka kufanya jambo, ayushawira fihi, ataka ushauri katika ile jambo. Man, kumtaka ushauri mtu ambaye yathiqu bidinihi, ana imani na yeye kwa dini yake, wa khibratihi, na uhodari wake, wa hadhaqihi, khibra na hadhaqi hodari, wa nasihatihi, na nasaha yake, wa waraihi, na ucha Mungu kupita kiasi kwake, wa shafaqatihi, Na upole wake, sikitiko lake. Usiende tu ukamtaka ushauri mtu yoyote. Kuna wengine mahasidi, ataiba idea yako ile akwambia, ah bwana, hii bwana hii hasara tu bwana, kapele karibu tena hii bwana, siasa uta hasara. Kumbe mwizi ashaiba. Kuna acha mimi nimvunje moyo huyo asifanye ili mpate kufanya mimi. Kwa hivyo yule unayekuwa kumtaka ushauri mwangalie ni mtu aina gani. Ni mtu ambaye tathiqu bidinihi wa khibratihi wa hidqihi wa nasihatihi wa waraihi wa shafaqatihi. Wa yustahabu an yushawira jama'atan bisifati almadhkura, na imesuniwa pia imependekezwa awashauri kundi la watu kwa sifa hiyo iliyotajwa, Wawe ni khubara katika dini yao mpaka mwisho. Wayastakthira minhum, tena afanye kwingi, asitukue ushauri kwa mtu mmoja. Wayuarifahum maqsudahu, tena yeye awatambulishe kusudio lake, min dhalika al-amr, katika jambo hilo. Wayubayina lahum, na awabainishie ma fihi min maslahatin wa mafsada, kwamba katika ile jambo mkomana litakufanya kuna mazuri na kuna mabaya ndani yake, muonaje nifanye? In alima shay'an min dhalika, ikiwa ajua lolote katika hayo. Wayataakadu al-amru bilmushawarati fi haqqi wulati al-umuri al-amma kasultani wal-qadhi wa nahwihima, na yakokotezwa kutaka ushauri kwa watu ambao wana haki za watu wote majority, kama mfano viongozi, mfalme, kadhi na mfano wao. Wasaidi tukajifanya mambo madamu ile ni mambo ya ammatun nas, taka ushauri angalau utakuwa una njia ya kujitetea siku ya kiyama. Wal ahadithu sahiha fi mushawarati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ashabahu wa ruju'ahu ila aqwalihim kathiratun mashhura. Na hadithi zilizokuwa sahihi kuhusu ushauri wa Saidina Umar kuwashauri watu wake, na kule kurudi yeye kutoka katika kauli yake akashika kauli yao ni nyingi mashuhuri. Thumma kisha faidatul mushawara, faida ya kutaka ushauri ni alqabul min almustashari idha kana bisifati almadhkura, ni kule kupata kubalio mwanzo kwa yule uliokwenda kumtaka ushauri ikiwa ana sifa hizo zilizotajwa. Si mtu mdogo huyo,
Qaul
hakudogo ha?
qaul ama qabul?
Alqabul,
Qabul.
ukapata kabuli kwa huyo mtu ambaye kwamba ana dini, ana khibra, ana hadhqi, ana nasaha, ana ukapata mtu huyo akakubali kukupa sikio lake akakusikiliza, hiyo kabuli utakayoipata kwake mwanzo faida tosha hiyo. Bana, mmekuwa kuzungumza na mtu fulani bwana. Walam tadhhar almafsadatu fima ashara bihi, na ikawa hakukudhihiri ubaya wote katika lile ambalo umekuwa kutaka ushauri. Wa ala almustashari badhlu alwus'i fi an-nasihati wa i'mal alfikri fi dhalika, na lazima kwa yule mwenye kutaka ushauri kutoa ukundufu wake katika kutoa nasaha na kuitumia fikra kisawasawa katika jambo hilo. Faqad rawaina fi sahihi Muslim, tumepokea katika sahihi Muslim an Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sayyidina Tamim ad-Dari an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutoka kwa bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie, annahu qala, Mtume alisema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Qalu, jamaa wakamwambia sawa, tutakwenda kutoa nasaha. Liman ya Rasulullah, kwa mtu gani yeye mtume wa Mungu? Qala, mtume akasema lillahi, kwa ajili ya Mungu, wa kitabihi, na kukitumia kitabu chake Qur'ani, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, wa aimmatil muslimin, na viongozi wale maimamu katika Uislamu, wa ammatihim, na wasio wao katika watu wa kawaida. Toa nasaha. Warawaina fi sunani Abi Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sayyidina Abu Hurairah asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, almustasharu mu'tamanun, mwenye kushauriwa ni mtu mwenye kuaminika. Kwa hivyo ukija kushauriwa, elewa kwamba wewe umefanywa ni mu'taman, ni mtu ambaye umeaminika. Sasa usije ukafanya khiana katika kutoa rai yako. Wallahu rasulu a'lam.
Naam.
Hesabu ilikuwa ndefuaje mpaka akamwona Mtume Ramadhani.
Mpaka rudi katika tarehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abad al-abidin wa dahra ad-dahirin. Qala Shaykh al-Muallif al-Imam Sayyidi Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain radiyallahu ankum. Dilalatul kainati ala al-qudrati al-ilahiyya, kujulisha alkainati vilivyoko katika dunia, vitu viumbe, kujulisha uwezo wa kimungu, uwezo wa Mungu. Walaqad athbata al-ilmu sahihu wal burhanu al-qati'a, na imethibitisha elimu iliyokuwa sahihi na dalili za kukata, anna al-kauna kulluhu, kwamba dunia mzima, uluwiyatun wa sufliyatun, ya wa juu na wa chini, ama uluwiyahu wa sufliyahu, juu yake ulimwengu huo na chini yake, natiquhu wa samituhu, natiqahu wa samitahu, mwenye kutemka katika dunia na mwenye kujamaza, mutarabitul ajza, zote zimeshikana viungo, mutanasiqu tarkib, zimelingana katika namna zilivyoumbwa, mutafailul alquwa, zenye kubadilishana nguvu. Law inharafat dharratun wahidatun minha an sunaniha, lau dharra moja tu katika hivyo viumbe ikatoka katika mwendo wake, alladhi rusima laha, ambao umechorewa, walladhi khuliqat min ajlihi, na ambao ameumbwa kile kiumbe kwa ajili ya mwenendo hono, qida sha'ratin, akapondoka kiasi cha unywele, sio sana, basi lakhtalla nidhamu alalam, nidhamu ya dunia mzima itakwenda msobe msobe. Watanathara iqdu ihkamihi, na itapomoka kule ile iqdi ya kumweka yeye ni hakimu, ama iqdi ya kuhakimisha kati yake yeye na yani iqdu ihkamihi, kifungu cha namna ulimwengu ulivyoumbwa, namna ulivyotengezwa, itakuwa na kinyume, zitapomoka. Wa waqa'at as-samawati ala al-ardi, mbingu zitaangukia katika ardhi. Falawalimu kulluha la tazalu, kwa hivyo zilizoko katika dunia zote haziachi. Wasatadhillu mutamasika, na zitaendelea kuwa zenye kushikana, mutarabita, zenye kufungamana, mutajadhiba, zenye kuvutana. Tuaddi wadhaifaha allati khuliqat liajliha, zatekeleza kazi zake ambazo zimeumbiwa nazo. Ala atami nidhamin, kwa nidhamu iliyotimia zaidi, wa tadbirin wa ihkamin, na upekeshaji na kuhakimisha, ila alwaqti alma'mud, ila alwaqti almaw'ud, mpaka wakati ulioagiziwa. Meleka eh? Naam, saduko. Faman alkhaliqu likulli dhalika, ikiwa habari ni hizo tulizotangulia, muumba wa zote hizo ni nani? Waman huwa wahibu hadhihi alquwa alazima, na nani aliyetoa hiyo nguvu iliyokuwa kubwa? Waman huwa almuharriku lilaflaki fi samawati, na nani mwenye kuzitaharakisha aflak hizi nyota zilizoko mbinguni? Walmujri laha fi madaratiha, na mwenye kuzipitisha katika mapito yake. Walhafidhu lisairiha wa nidhamiha, na ni upi huyo mwenye kuhifadhi mwendo wake na nidhamu yake? Walqaimu bitadbiriha mundhu wujida alalam, na aliyesimama kuzipeleka toka dunia ilipoumbwa ni nani? Waman almumsiku lisamawati an taqa ala al-ardi, na nani mwenye kuzishikilia mbingu zisije zikaanguka katika ardhi? Waman huwa almujri lilfuluki fil bihari walisahabi fil ajwa, na nani ambaye apitisha majahazi makubwa makubwa katika bahari na mawimbi yaliyokuwa ikiwa angani ile jahazi eh? Walmudabbiru lilkainati alardhiyya kulluha, na nani mpekeshaji wa viumbe vyote vilivyoko katika ardhi hivi vyote? Walhafidhu ala mashtamalat alayhi as-samawati wal ard, na nani huyo ambaye mwenye kuhifadhi kile kilichokusanywa na mbingu na ardhi?
Min aflakin, kutoka na sayara, wa nujumin, na nyota, nayiratin, zenye kung'arisha, wa umamun, na umma. Naam,
مختلفة الأجناس.
min aflakin wa nahwi wa nujumin nayiratin, wa umamin mukhtalifati alajnasi, na umma ambao umetofautiana jinsi, walughati, na lugha, wa tabai, na tabia, wa masnuati badiati sun'i, na viloumbwa kwa uhodari uliokuwa mkubwa, muhkama, uliohakimishwa, atadbiri, upekeshaji. Tuaddi wadhaifaha, kila kiumbe chatekeleza kazi yake, biihkamin tuwala duhur, kwa namna ya kuhakimisha kisawasawa, miaka gia miaka toka. Nani mwenye kuyafanya yote hayo? Alaysa huwa Allahu rabbul alamin, si ni Mungu mlezi wa viumbe wote? Said ndo kazi. Al-Alimu al-Qadir al-Mudabbir al-Hakim, mjuzi mweza mwenye kupekesha tena mwenye hikma na hukumu. Malik al-mulki kulli, mfalme wa wafalme wote, bila sharikin wala mu'in, pasi na mshirika wala msaidizi. Si ni Mungu ndiye mwenye fanya hayo? Alam tara, yeye mwenyewe asema, huone wewe anna Allah sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi idhnihi. Huoni ikutoshe kwamba kuthibitisha kwamba Mungu yuko, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia nyinyi zilizomo katika ardhi na zilizomo mbinguni, fil bahri tajri fil bahri, ambazo zapita katika bahari, biamrihi, kwa amri yake, wa yumsiku samaa, na yeye ndiye aliyezizuilia mbingu, an taqa ala al-ardi illa biidhnihi, zisije zikaanguka katika ardhi pasi na idhini yake. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Mwenyezi Mungu ndiye anayeshikilia mbingu na ardhi zisije zikaanguka au zikapotea zikatelezeka, Wala inzalata, na zikiteleza, in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, nani atakayezishikilia yoyote baada ya Mungu? Innahu kana haliman ghafura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ni halim na ni ghafur. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, haiwezekani jua, haitakiwi kwake lipate mwezi, wala al-lailu sabiqu an-nahar, wala usiku kuutangulia mchana. Wa kullun fi falakin yasbahun, na zote ziko angani zaogelea. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Imekundukia elimu yake Mola mbingu na ardhi, wala haimshindi yeye kuhifadhi hizo mbili, mbingu na ardhi, Wa huwa al-aliyyul azim, na yeye ni mkubwa tena adhim, mtukufu. Dhalika, hilo taqdiru al-aziz al-alim, ndilo kadirio la mshindi aliyekuwa mjuzi. La ilaha illa hu, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye subhana, utakatifu wao kwake yeye. Wakadhalika, na vile vile audaa Allahu ta'ala fil insani wal hayawan, ameweka Mwenyezi Mungu kwa binadamu na kwa hayawani min sirri alhayat, siri ya uhai hunu, wa takwini ma la yaqdiru alayhi siwahu, na kule kutengeza dunia kwa hali ambayo hakuna yoyote ambaye ataweza kufanya isipokuwa yeye Mungu. Wa idha hawala amharu almusawwirina, na lau atafanya majaribio yule ambaye ni hodari zaidi katika wenye kupiga picha, wasani'ina, na wenye kutengeza hivi vyombo, muhakati shay'in minhuma, kuvutana na chochote katika hizo zitu sayara zenye kujiri, falan yakuna illa fi sura faqat, haitopatikana ukweli wake isipokuwa katika sura peke yake. Katika sura utaona kwamba huyu msomi zaidi kuliko huyu. Amma ba'thu alhayati wal isti'dad lilnumui wal haraka falan yastati'ahu ahadun min alkhalqi. Mwenyezi Mungu asema, Sayyidina al-Haddad asema, ama kuipeleka kupeleka uhai wal isti'dad, na kujiandaa, lilnumui, kwa ajili ya kuzidishiwa katika umri, wal haraka, falan yastati'u ahadun min alkhalqi, hilo mwanzo hakuna yote anayeweza kupatia swala hilo katika viumbe. Wa inma huwa Allahu wahdahu subhanahu, Ni Mungu peke yake. Wayasalunaka 'anil ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila. Wakadhalika jami'u al-khawas wal manafi' allati awda'aha Allah ta'ala fi makhluqatihi, vile vile mambo khasa wal manafi' na mambo ya manufaa ambayo Mwenyezi Mungu ameweka alitukuka kwa viumbe wake, kama allama wa arad, kama alima wa arad, aliviweka kama alivyojua mwenyewe na vile alivyotaka mwenyewe. La yastati'u ahadu min al-khalqi ijadu khassa minha li shay'in lam yurid Allahu an takuna lahu, haiwezekani kwa yoyote katika hao, katika viumbe, ijada khassatin minha, kupatisha khasa katika hao, li shay'in lam yurid Allahu an takuna lahu, kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakutaka kiwe. Afara'aytum an-nar allati turun a antum anshatum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataa lil-muqin. Mwonaje moto ambao mwauwasha nyinyi ndio mliozishusha kuni zake za kuwashia moto, ama sisi ndio tulizusha? Kwa hiyo mwashaji wa hakika ni nani? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataan lil-muqin, tumejalia hiyo ni kumbukumbu ndani nazo mlizitukua, na ni starehe kwa muda mchache mtaziwacha. Fahal lishurakai alladhina aqamahum almushrikuna, je, wanao wale masanamu shuraka ambao wamewekwa na hao mushrikuna lilibada, kwa ajili ya kuabudiwa, min duni llahi, kwa asiyekuwa Mungu, qadi qudratun ala shay'in min dhalika, je, kuna mtu katika hao wote ambaye ana uwezo katika uwezo kutokana na hono uwezo wa Mungu? Kalla, komeka. Bal huwa Allahu al-azizul hamid, bali yeye ni Mwenyezi Mungu mshindi, al-Hakim, sio al-Hakim, mwenye hikma na hukmu. La rabba siwahu, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Wala maabuda illa iyahu, na wala hakuna mwenye kufanywa ibada isipokuwa yeye peke yake. Wallahu rasulu a'lam. Biniyati shifa wa dafi al-bala wa nuzul al-baraka min as-samaa wa qabul al-a'mal wa ad-du'a bi barakati sayyid al-anbiya wal hashr ma'a al-kummal as-su'ada wa salamatu min liqa anna Allah yaghfiru dhunub wa yasturu al-uyub wa yufarrij al-qulub wa yusahhilu al-matlub bijahi al-habib al-mahbub wa man ilayhi mansub wa ala hadhihi an-niyat wa ala man nawasafu salih wa nakhtim biha.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا